Nisikilize basi, ndio nikakwambia hii shughuli ya wanaume. Shughuli ya wanaume mwanamke hatakiwi. Si unanielewa? Hii shughuli ya wanaume. Simba watulie. Wanaume wapo shughulini. Wanadai ripoti kipindi Yanga anaanza kupambana ili wao wapo wapi? Tunataka bodi ya ligi iondoke haraka sana. Haiwezekani bingwa akachukua CRDB mpaka sasa hivi tunatimiza mwaka bingwa hajapata hela yake.
Nataka angatuke.
Haraka mno. Hatuwezi kuongozwa na wauni. Ndondo Cup ikichezwa fainali papo kwa papo mtu anapewa zawadi yake. Kwa hiyo leo Ndondo Cup na CRDB, bora Ndondo Cup kuliko CRDB.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, aliyoko mbele yetu ni Nassoro Yanga na anataka kutema ngenga ama kutoa sumu ile ambayo yuko moyoni mwake baada ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa kinachohusu bodi ya ligi na Young Africans na mchezo ule wa dabi wa Machi 8 ambao unaleta kasumba mpaka hivi sasa. Nassoro, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele kufika siku ya leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo katushushia Almaula. Mvua hii ni neema, neema Almaula Mwenyezi Mungu katushushikia, haina budi kumshukuru. Maana leo jua hakuna Dar es Salaam, tupo na mvua. Jua tulifurahie na mvua tulifurahie. Haya yote mipango ya Mwenyezi Mungu.
Lakini vipi kuhusu joto la wanamichezo?
Joto la wana michezo, kuna vitu vinazidi kuongezeka na vinazidi kutoa kuonesha mpira wetu uko wapi ulipo. Haya ni masikitiko makubwa. Ligi ya Tanzania na Ndondo Cup inakuwa bora Ndondo Cup kuliko ligi ya Tanzania.
Nassoro, kapu bora kuliko NBC Premier League ambayo inaongelewa kuwa nafasi ya juu kwenye orodha ya ligi bora Afrika.
Sasa hii na ili swala kila siku naongeaga, hii ligi tusiongelee, ipo nafasi za huko. Hiyo ya 5, sio ya 6, ya 7, tunadanganyana. Sasa hivi yale maneno yangu nayaongea mimi ndio yanakuja kuonekana na madudu yanafichuka. Nakwambia ligi yetu sisi au kombe la CRDB na Ndondo Cup ya Shaffih Dauda, bora Ndondo Cup ya Shaffih Dauda.
Kwa nini?
Ndondo Cup ya Shaffih Dauda hakuna watu kukopana.
Watu wakopeshwi.
Watu hawakopeshwi, inachezwa fainali, watu wanapewa zawadi zao. Sasa wewe unakuja kushangaa mpaka leo bingwa CRDB hela hajapata. Je, marefa amepata posho? Na ndio maana kumbe marefa anachezesha hivi. Hili tusiogope kuambiana ukweli. Na hili tusifichane, na bidii tuambiane ukweli. Vuta picha kama bingwa mpaka leo hela hajapewa ya ubingwa. Huyu nafasi ya pili kapata. Maana itakuwa hajafanyaje? Hajapata. Refa kapata.
Waratibu watakuwa wanajua.
Maana refa hajapata, kama bingwa hajapata, watu wote hoja hawajapata. Kumbe ndio maana marefa wetu wanachezesha chini ya kiwango kwa sababu ya bodi ya ligi. Kwa sababu ndio research niliyoifanya jana usiku mpaka saa hizi, CRDB hela wametoa.
CRDB hela waliitoa ambao ndio wadhamini wa mashindano yale.
Uchunguzi nilioufanya mimi kuanzia jana saa 11 baada ya kutoka taarifa hii mpaka sasa hivi CRDB hela wametoa, na CRDB wanashangaa kwa nini bingwa hajapata hela yake.
Wewe Nassoro,
Kwa hiyo hii kuna wajanja fulani wamechukua hela wamekula, na ndio maana nikakwambia kuna watu kwenye nchi yetu hawajaja kuongoza mpira. Kuna watu ndani ya nchi yetu wamekuja kupiga pesa
kwani yale mashindano ya CRDB yanasimamiwa na nani?
na bodi ya ligi.
Hawa bodi. Hawa mliokuwa na kikao nao jana.
Hawa. Na ndio maana unaona shida ya bodi ya ligi. Ndani wanaongea kwenye kikao maneno mengine, wanatoka nje wanaongea maneno mengine. Unaona kabisa kuwa ndani ya ligi yetu kuna majambazi.
Ndio maana kikaitwa kikao cha ndani, hakijafanyika hadharani. Huenda kingefanyika mbele.
Haiwezekani kikao cha ndani. Kila siku sisi tunaongea, wanasema Yanga watakuja kuharibu mpira. Sisi tunawataka bodi ya ligi watutajie nani huyo serikalini aliyopiga simu kuivunja dabi. Sisi ndio tuna shida nao watu wa mpira.
Yaani kwa vyote mnavyovitaka vile, na hiyo nao unataka kuongezea tena Nassoro.
Tunaongezea tena kwa sababu gani? Haiwezekani mpira na serikali vitu viwili tofauti. Bodi ya ligi wamewathibitishia viongozi wa Yanga kuwa dabi haijavunjwa na Yanga wala Simba. Dabi imevunjwa na kiongozi wa serikali ambaye kapiga simu, na kanuni za FIFA Tena hili naomba FIFA kama wamesikia walifanyie kazi. FIFA kama wamesikia, kwa sababu sasa hivi mtandao upo wazi na mitandao iko wazi. Kama wanasikia hili lifanyiwe kazi kusudi mpira wetu unyooke. Serikali ibaki kama serikali, mpira ubaki kama mpira. Haiwezekani kiongozi wa serikali aje kupiga mpira wetu uvunjike. Kwa hiyo sisi tunawataka bodi ya ligi, huyu kiongozi wa serikali aliopiga simu dabi ivunjike wamtaje. Si ushaelewa? Wamtaje hadharani, si tusikie. Yeye ndo kasababisha dabi ivunjwe. Yeye ndo mtumiwa. Kwa nini dabi ivunjwe?
Nassoro, nikiongezea hapo, kama hivyo vitu viliongelewa ndani ya kikao, kwani vyote kwenye kikao huwa vinasemwa nje kwa maendeleo ya soka au maendeleo ya watu wa mpira?
Hii ni ripoti. Kwa sababu ripoti ipo tayari. Hawataki kutoa ripoti kwa sababu ya huyu mtu alopiga simu. Si ushanielewa?
Unamaanisha ule uchunguzi ushafanyika,
Si ndio? Viongozi wetu wa Yanga ndio wametuambia ripoti tayari wanayo, ila kuna mtu kutoka serikalini ndio alopiga simu kuvunja dabi. Huyu mtu ndio tuna shida naye sisi. Siku zote sisi kwa tunasemaje, tunamtafuta aliovunja dabi aajibishwe. Si ushanielewa? Kwa hiyo kama bodi ya ligi wanashindwa, basi FIFA haina sababu yoyote kukosa siku kutufungia. Na bodi ya ligi kama wamekubali kwa mtu wa serikalini kapiga simu dabi imevunjika, FIFA inabidi sisi tufungie, kwa sababu serikali haiuingilii mpira, ni kosa kwa FIFA. Na wao wanazungumza kila siku, wanazungumza kwenye hili Yanga wasiende mahakamani tutafungiwa. Kama wao bodi ya ligi wanakataza Yanga wasiende mahakamani tutafungiwa, wao inakuwaje wanasikiliza mtu kutoka serikalini? Dabi sichezwe pasipo na sababu, na dabi haijachezwa. Na upongeza uongozi wa Yanga. Tena mimi nasema uongozi wa Yanga ulichelewa. Uongozi wa Yanga ulichelewa. Hii ya kugomea mechi zote ilibidi tugomee mwanzo.
sio leo,
Ilibidi tugomee mwanzo tusicheze mechi zote. Na waunga mkono.
sio ya jana.
Na waunga mkono kilichozungumzwa jana. Kuanzia hivi sasa hakuna mechi yoyote kuchezwa mpaka ieleweke. Na kama kijaeleweka hata mwakani timu yetu haiwezi kucheza ligi mpaka ieleweke.
Nassoro, kuna wadhamini wengi ambao wameingia ushirika katika ligi yetu kwa ajili ya hivi vilabu vikubwa.
Hii sisi tupo kunyoosha. Kama umesikia upande wa mashangazi leo nao wameanza kujichomoza. Siku zote wanasema wao wanacheza. Si ushaelewa? Upande wa mashangazi si ndio Simba? Maana wanasubiri mwanaume aongee afu wao waje.
Taarifa kwa umma,
Si wametoa taarifa yao kwa umma?
wanataka ripoti na wao.
Na wao wanataka ripoti. Siku zote wako wapi? Hawa viongozi wa Simba siku zote wapo wapi? Leo na wao wanatoka wanataka ripoti. Walikuwa wapi? Wao walikuwa wanawacheka Yanga wanavyoongea. Na waliona Yanga wanachekesha. Sasa leo wanakuja wanataka ripoti. Ndio maana kila siku nakwambia viongozi wa Simba sigara kali.
Nassoro,
Viongozi wa Simba sigara kali, huku wanawashwa huku wanawashwa. Hili linavyoanza walioachia Yanga. Wanaona Yanga wanachokiombea kipo sahihi, leo na wao wanakuja wanataka ripoti. Walikuwa wapi?
ila katika barua yao pale juu aya ya kwanza kabisa wamesema mchezo uko pale pale
Hapo ndipo utapokuta viongozi wasiokuwa na akili timamu. Barua ya hiyo ya Simba mimi nimeisoma. Ukija kutizama, ukiisoma barua ya Simba utamwona aliyoandika barua hana akili timamu. Amekwambia mchezo unachezwa tarehe 15, dabi ipo na wachezaji na mashabiki wakajaze uwanja.
na wakajaze uwanja.
Chini wanakuambia wanataka ripoti. Sasa unataka kucheza dabi au unataka ripoti?
Wao wanaziheshimu mamlaka,
Nisikilize basi, ndio nikakwambia hii shughuli ya wanaume. Shughuli ya wanaume mwanamke hatakiwi. Si unanielewa? Hii shughuli ya wanaume. Simba watulie. Wanaume wapo shughulini. Wanadai ripoti kipindi Yanga anaanza kupambana ili wao wapo wapi? Leo wanatoka na wao wanataka ripoti, walikuwa wapi?
ila wanacheza dabi na kukumbusha.
Wana Yanga Afrika, sisi hatupambani kwa ajili ya Yanga. Sisi tunapambana kwa vilabu vyote. Si ushanielewa mpaka hapo? Yanga inapambana kwa vilabu vyote, ligi inyooke. Haki ya Mtibwa apewe ya Mtibwa, haki ya KMC apewe KMC, haki ya Yanga apewe Yanga. Ndio maana tukasemaje? Hatutaki mechi zivunjwe ovyo ovyo.
Na ndio maana hili sisi tupo kwa ajili ya kunyoosha, na tunakuja sehemu nyingine. Tunataka bodi ya ligi iondoke haraka sana. Haiwezekani bingwa akachukua CRDB mpaka sasa hivi tunatimiza mwaka bingwa hajapata hela yake.
Nataka angatuke.
Haraka mno. Hatuwezi kuongozwa na wauni. Ndondo Cup ikichezwa fainali papo kwa papo mtu anapewa zawadi yake. Kwa hiyo leo Ndondo Cup na CRDB, bora Ndondo Cup kuliko CRDB. Kama Yanga bingwa ndio hela kazulumiwa. Maana hii sio hajapewa hii, maana hela kazulumiwa. Hizi timu ndogo hela zao kweli wanapata hizi za Azam Media kweli?
Watakuwa wanapata, ndo maana hawajaongea mpaka hivi sasa.
Kuna watu wanaogopa. Unajua Yanga kajitoa kafara. Usiogope. Yanga kabutua kombolela kila mtu kaokolewa. Si ushaelewa? Kuna hii inaelekea, zipo timu ndogo zinadhulumiwa. Hilo wanaogopa kuongea kwa sababu watafungiwa. Kwa sababu ukimkosoa refa tu kama kiongozi unafungiwa. Na marefa wanaharibu. Mimi sasa hivi siwalaumu marefa. Baada ya kusikia jana siwalaumu marefa. Najua marefa wanaziharibu mechi kwa sababu ya njaa. Kama bingwa hajalipwa refa analipwa. Refa kama hajalipwa hawezi kuuza mechi. Na kuna kipindi ndio maana niliongea shida ya bodi ya ligi na shirikisho, wanaongoza watu kutoka mkoa mmoja. Hii ndio shida. Na shida ndio nakuja kuiona hapa. Watu wakitoka kucheza baikoko wanakuja kugawana madaraka.
Nasoro, naomba tuishie hapo kwanza.
Hatuwezi kuishia hapa, bado sijamaliza.
Nini Nasoro, unataka kunipeleka wapi?
Nawaambia watu wa Simba, viongozi wa Simba, kwa sababu viongozi wa Simba bendera afata upepo. Viongozi wa Simba miaka mingi ni wasaliti. Hata kipindi Yanga ipo inagombea uhuru, wao walikuwa upande.
Upande gani? Sema wewe Nasoro.
Yanga inatetea uhuru na Nyerere wanataka uhuru. Simba walikuwa upande wa ukoloni. Ndio maana walipanguka, na baada ya kupanguka Simba na Yanga sio watani wa jadi, ni adui. Kwa sababu Simba ilikuwa hawataki nchi ipate uhuru. Hakuna mtu asiyojua. Na bado yale mambo ya kikoloni wanayaleta mpaka leo. Na ndio maana unaona timu ya Simba wengi wapo Wahindi.
Nasoro.
Tusiogope kuongea. Hili tutaliongea kwa sababu vipo vitu vingi. Simba na Yanga walikubaliana kombe la Kagame wanaenda kukutana Simba na Yanga. Walikubaliana hii hela ni ndogo tusipeleke timu. Jioni Simba kafanya usaliti kapeleka timu. Ikaonekana Yanga msaliti. Azam Media anaingia. Uongozi wa Simba na Yanga wakakutana wakasema hii hela naweka Azam ndogo. Mimi na wewe ndo wakubwa tugome. Jioni Simba kaenda kusaini mkataba Azam.
Unanipa za ndani kabisa Nasoro hizo.
Ushaelewa? Tunakuja hili la dabi, watu wa kwanza kuandika barua dabi ya chezi nani?
Simba Sports Club.
Simba Sports. Sasa wa kwanza sasa hivi kurudi kukwambia dabi anacheza nani?
Nyama huyo huyo.
Sasa unaona viongozi wana akili timamu?
Wanasiheshimu mamlaka kama wanavyosema wao.
Hawa viongozi ni wababishaji. Viongozi wa bodi ya ligi na Simba ni sahihi wote. Hawa wote kazi yao wamekaa kwa ajili ya kupiga. Hawa huko wanawapiga Yanga, hela zao hawajawalipa, na hao huko wa Simba wapigaji. Wanataka nikwambie wamepiga nini?
Niambie Nasoro.
Vipo vingi vitu vya kupiga. Kwanza waliwachangisha watu hela za kwenda kulipa kasi. Mpaka leo mchango umeisha. Waliwaambia mashabiki wa Simba wamepata shilingi ngapi? Hakuna jibu upati. Viongozi wa Simba hakuna mtu asiyojua kama fainali ilikuwa inaenda kuchezwa Zanzibar. Hapa hawajakatisha watu tiketi. Watu walikatisha tiketi za kucheza fainali, wao wanawaambia watu wataenda kuangalia tiketi Simba Day. Simba Day ndo fainali. Wewe uone watu wamepigwa hapa. Kwa hiyo uongozi wa Yanga huwezi kuwakuta hivi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya uongozi wa Yanga na viongozi wa Simba pamoja na shirikisho. Kuna utofauti. Na shida imekuja Tanzania, anaojua kanuni za mpira yupo kwenye klabu. Wasiojua kanuni za mpira wanaongoza shirikisho, ndio kuna shida hapo.
Unamaanisha wanaoongoza shirikisho sio watu wa mpira ama sio watu wanaozijua sheria za mpira?
Sahihi. Nakwambia tena, anaojua kanuni za mpira yupo kwenye klabu. Wasiojua kanuni za mpira wanaongoza shirikisho, kwa sababu dabi imeenda kuvunjwa, hakuna kanuni ya kuvunja dabi, ambaye watu wamekurupuka tu wameenda kuvunja dabi. Sawa, walisema watakuja kutolea ufafanuzi wake kwa nini dabi imevunjika. Ufafanuzi hajatolewa, imepangwa tena dabi. Ndio ukitaka kuwaona watu sio watu wa mpira. Si ushaelewa? Nilikwambia kiongozi anaojua kanuni ipo upande huu, upo upande wa Yanga, anawauliza mmetumia kanuni gani? Shida ndio ipo hapo sasa. Shida ndio ipo hapo. Hii dabi kuvunja mmetumia kanuni gani? Na aliyokosea akagewa adhabu gani? Kwa vifungu vyenu wanakuambia tunahitaji busara. Mpira unahitaji busara? Mpira unahitaji kanuni. Kwa hiyo sisi tunaona wao washashindwa. Wao mwisho wao wa kuongoza ligi hii washashindwa. Sasa kuna mawili, wabaki wao au tutoke sisi, au watoke wao sisi tubaki.
Mko tayari?
Tupo tayari. Na sisi tayari sisi Yanga Afrika. Sisi Yanga Afrika hatujawahi kusimamia jambo letu tukashindwa. Labda nikukumbushe,
Mmeshafikia asilimia ngapi mpaka sasa?
89% kasoro 11 na zitapatikana. Labda watu hawajajua, hii sio mara ya kwanza. Yanga nyuma iliwahi kugomea ligi hii ligi Yanga washagomea mpaka 2003 Yanga waligomea ligi wakafata, na hii itafatwa. Na hii itafatwa. Nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, wale mtori nyama ipo chini. Asante sana.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.